Habari ndugu msikilizaji, habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka nikwambie au ukumbuke, baadhi ya milango haijafunguliwa kwa sababu haipo kwa ajili yako. Baadhi ya watu wengi wameondoka kwenye maisha yako kwa sababu wao walikuwa ni ukurasa tu, wala hawakuwa kitabu. Baadhi ya milango yako haijatimia kwa sababu muda wake bado haujafika. Baadhi ya historia zako za maisha zimeisha kwa sababu historia yako ya kweli bado haijaanza. Kuna baadhi ya fursa zimepotea, lakini kumbuka, mwenye kujitahidi huwa anapata. Baadhi ya maumivu huwa hayaishi mapema. Huenda furaha yako ikaja baada ya kupitia machungu na kuwa na moyo wa subira. Haya ni mambo ya kukumbuka katika maisha yako. Vitu vingine vinakuja kwako si kwa malengo mabaya, bali kwa ajili ya kujifunza. Leo nilikuwa nataka nikwambie tu au nikukumbushe kwamba usione machungu yanapitia katika ndoa yako, usione machungu yanapitia katika maisha yako, usione machungu yanapitia katika huduma zako mbalimbali na kila unachokifanya unaona kwamba hakiendi. Hapana, hii yote ni mipango ya Mungu na Mungu akutendea jambo kwamba kumbuka, huwezi kufanikiwa pasipokuwa na mapito. Kwa hiyo kuwa na subira, kuwa na kiasi, endelea kumwomba Mungu na kumshukuru kwa kila jambo atakalokufanyia. Basi kwa leo naomba usikilize hayo machache na usisahau kusubscribe page yangu hapo chini ili uweze kupata taarifa zingine mbalimbali hapo kesho, taarifa nyingine.